Mimi niko fresh, niko poa. Leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nimefarijika jana bro, nimefarijika sana sana sana. Tumetoka katika zile zama za Kibanga kampiga mkoloni. Tumetoka zama za Kibanga kampiga mkoloni. Ilikuwa miaka zamani kwenye mashindano kama haya ya mataifa Afrika, mtu unajichagulia nchi. Yaani mtu unajichagulia nchi. Wako wengine walikuwa wanajiita sisi wa Kameruni, sisi wa Senegali. Yaani kila mtu anachagua nchi kutokana na sisi tulikuwa hatufikagi kule kwenye mashindano kama yale ya AFCON. Kwa kama mimi sasa mzee wa mipasi mingi mingi, mipasi milioni, nimefarijika sana yani Tanzania. Kweli nimeamini sasa pira letu limekuwa.
Pira.
Na pira letu limekuwa na ubora wa TFF pamoja na bodi ya ligi kwenye ligi yetu ile.
Namba 5.
Imedhihirisha. Amini usiamini. Hasa wale wachambuzi ambao mimi nilikuwa nawategemea, wachambuzi nguli, asilimia kubwa walikuwa tayari washatutoa kwenye ramani. Walikuwa na sisi Tanzania na Morocco, hii ngumu.
Tunisia.
Tanzania sijui na Tunisia, yani hizi nchi zote hizi wao walikuwa
Na Tunisia. Kisa ngozi nyeupe.
sio kisa ngozi nyeupe, yani wameshindwa kukisamini chetu na hawakujua sasa hivi hizi zama sio zile za kipindi tunakula mkate wa sia.
Au
Kipindi tunakula mkate wa sia na sembe la kengele tatu. Hii ni zama nyingine sana bro.
Ndio.
Kipindi kile mtu akipiga laba mtoni unafanya kumshangaa, akapiga laba mtoni. Sasa hivi kwanza mimi niwapongeze, narudia tena nazidi tena kuwapongeza TFF. Haya ndio tulioyaona. Hii kwa nini nawapongeza? Wachezaji wetu wamecheza sana ligi na wachezaji wengi kutoka nje ya nchi yetu hapa.
Ya mataifa mengine.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho walichokuwa na kikopi kutoka na kwa baadhi ya wachezaji wa kutoka nje ya nchi yetu. Ndio hichi tunachokiona sasa hivi. Taifa Stars national team imefanya kitu kimoja kikubwa mno, kikubwa sana, na kwa kipindi kirefu sana nafikiri ishaingia kwenye historia yetu. Tumeingia 16 bora. Aliyekula amekula. Tulikuwa karibu timu 30 na kitu, sio kibao timu nyingi. Sisi tumo 16 bora. Sasa
Miongoni mwa mataifa ambayo walikuwa wakitubeza ni Kenya, majirani zetu. Walisema hatufiki mbali.
kiko wapi? Hawana lolote.
Hapa ni wapi?
Hawana lolote. Mpira sio mdomo. Ujue mdomo, ujue sisi Tanzania sasa hivi kwenye mambo mdomo tushatoka. Tuna focus sana kwenye vitendo. Kwanza nawapongeza sana serikali kile kitu walichokiamua kwa kupitia naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Paul Makonda kutia mzigo. Mechi ya kwanza walitia mzigo goli moja milioni 100. Hii goli moja milioni fetoto.
X Factor huyo.
Yule mtoto yule sio Mzanzibari basi tu. Sio Mzanzibari wala sio Mtanzania bara.
Mapema hivi.
Nitawasiliana na swaiba yetu Babu Ali nimuulize huyu kweli Mzanzibari au kaka yetu mjomba wake Jabu Hamisi injinia wa Zanzibari, huyu kweli wa huku? Mbona na vitu kama vya Kijerumani ujue. Vitu vya Kijerumani vya Kibundesliga, mguu chuma mguu nondo. Hawaamini macho yao Tunis. Na washukuru Tunis. Washukuru mwamuzi kwenda kuchungulia. Na hii ninachotaka niwaambie hata wachezaji wetu wakae waelewe ligi yetu, nafikiri tunaelewa inavyochezaga sana sana. Utakuta mtu kafanya matukio ajabu ajabu mpaka baadaye siku mbili tatu masaa 70 na ngapi yale sijui ndio watu wanakuja kutoa maamuzi
Ile ngoma ilikuwa pale pale.
papo kwa papo kama mchuzi wa mbwa.
Mezingu.
Ngoma watu wakina Leni Pazi wanaunywa moto moto kule kwa Wilinga. Kwa hiyo wachezaji wetu wawe makini sana kwa VAR. Wasimchukulie poa tu ule mwamuzi wakati na pembeni wale wapige mahesabu kwamba hapa napo pana VAR. Kuna makosa wanayofanya. Baka namwamini sana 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 sana.
Umemvulia kofia.
Nimevulia kofia, lakini sasa angalie ligi yetu hapa tofauti na mashindano kama yale. Yale unafanya kitendo, hata kama mnaweza kwenda kule mkapiga kona, unashangaa kona inaahirishwa, goma tena linarudi huko. Maguru 12 tena mtu mzima.
Hilo wakae elewe. Na kuna moja naye niliona naye Mwamunyeto naye alifanya kama yale tena. Sasa ile ingekuwa ndani ya 18 tena yale yale. Wakae waelewe kwamba huyu mwamuzi sio kwamba yeye, kuna vitu vingine mwamuzi haoni. Unaweza kuchukulia ukaona wajue pale pana VAR. Isije ikatukosti.
Kuna watatu wa chini na kuna watatu wako kule ndani.
Tena wale ndo hatari wale. Wale ndo hatari wale wa ndani kule. Kwa hiyo wawe makini. Na hamna mechi ambayo kwetu itakuja kuwa ngumu kama ya Morocco. Hili nalo walizingatie sana, kwa sababu kwanza tutacheza na mwenyeji. Alafu mwenyeji kumtoa kimasela masiala inakuwa si jambo jepesi. Hii inabidi waende kwa tahadhari zote, kwa tahadhari zote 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 zote.
Ndio.
Wawe na nidhamu, wajitume, wapambane. Wale wana mpira wa spidi na wanakimbiza kweli kweli. Kwa hiyo mimi nachowaomba tu, technical bench kwa ujumla, nidhamu za wachezaji pale ziwepo, hasa katika pitch pale.
Ndio. Bwana, mimi ni switch kidogo huko mzee wangu bwana, mzee wa pass million.
Ya.
Bwana, umeiona benchi lako la ufundi la mnyama Simba anachokifanya?
Nimeliona japo sio rafiki sana kuliongelea swala la timu yangu nikiwa nimevaa jezi ya national team. Unajua tuna jambo la national team sasa hivi.
Kidogo tu vile ambacho unachokiona kinachofanyika.
Mimi nafikiri viongozi kuna kitu walichokiona kwenye timu yetu kwamba tutoke wapi tunakwenda wapi.
Maboresho mbalimbali. Umesafisha kote.
Na hapa katikati pana mapumziko kidogo. Kwa hiyo target kwenye mashindano ya kimataifa tumepotea kama tujapotea sana.
Mmepotea?
Kama tujapotea sana.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wanataka kuangalia tumepotea kama tujapotea sana tunarudi vipi? Kwa nafikiri ndio timing yao, wakaona labda walirekebishe technical bench kwa ujumla na baadhi ya wachezaji kama watawapata watawaleta. Sisi wengine kazi yetu kama unavyotuona kuisupport timu yetu, mengine tunawaachia wao.
Ila hiki ambacho kinachofanywa na Simba mnaona ni muda sahihi sasa wa kurejesha heshima kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club.
Ndio maana yake viongozi wameliona hilo, wamelichungulia wakaona hapa tufanye moja, tufanye mbili, tufanye tatu. Nimeona yule wa fitness kutoka sijui alipitia South Africa wapi, nimemuona.
Kocha magolikipa Davis Phiri ya Zambia.
Nimemuona kutoka Zambia, nimemuona wa magolikipa, tumemwona wa kusoma alama ya mchezo wale wanacheza style gani, na nasikia tayari yuko Tunis.
Mwamba mwanangu. Video analysis.
Yuko Tunis kwa sababu kuna timu tunabidi tucheze naye Simba Sports kwenye mzunguko unaofuata. Anaanza kuisoma ile timu na kashapata mikanda yote. Timu ya Tunis ile ambayo tutabidi tukacheze nao kwao, kasha kwenda.
Kashaanza mapema.
Amlete mzungu? Tayari yupo.
Video analysis yuko Tunisia.
Mlete tayari, mlete mzungu yupo na anawajua wachezaji wote tutakacheza nao wale wa kule Tunis.
Wa Express.
Kwa hiyo experience de Tunis, kwa hiyo anakuwa anaelewa. Kwa hiyo kweli mimi nawapa kongole viongozi wangu. Wamelichungulia na wameligundua, na hamna mechi itakayokuwa ngumu kwetu sisi kama hii ya Express de Tunis. Kwa hiyo ni jambo la heri, jambo la faraja. Kwa hiyo kama mimi naitakia kila la heri timu yangu ya.
Bwana, majirani mmewaona huko wanachokifanya. Mjomba babu kubwa wamemtoa Doumbia, wamemtoa Musa Barakonte, wamemleta kumleta Maruf Shakei, lakini pia huku pengine wameenda kumleta Kamara kutoka Singida Black Stars. Kaka, mmekimbia mwezi wa 12, mwezi wa 3 vua na balaa linakuja Msimbazi. Hauna nyie tutegemee mnaenda kupiga hodi mitaa kule Singida Black Stars.
Umesema tumekimbia. Umesema tumekimbia. Sijakuelewa. Umesema tumekimbia, yani sijakuelewa tumekimbia.
Sasa ratiba umeona ratiba imepanguliwa hapa kutoka mwezi wa 12.
Sasa sisi tuhusu ni taratibu za sheria zinavyokwenda, kwa sababu sasa hivi national team tulikuwa tuko kwenye AFCON. Kwa hiyo tulikuwa tunajua hapa national team na mambo mengine, sisi ligi kidogo imekuwa imesimama, lakini tuko Mapinduzi. Na kama unavyoona Mapinduzi, nafikiri walimu wetu kule wataenda kutesti mitambo kwa watakayekuwa nao na wataangalia kuna haja ya kuongeza nguvu, hakuna haja ya kuongeza nguvu. Na AFCON bado ipo, watajua wakamchukue nani, wamwache nani. Sasa hapa umenichanganya mambo ya Doumbia na ule Conte, jamani.
Nilivyosema mmekimbia.
Kwani wale si ndio waliosema wameleta mashine za uhakika? Sasa ina maana kule Singida ndo kuna vipaji kuliko huku kwa hapo ndo kidogo mimi ndio sijaelewa hapo kidogo, kama nimesheki.
Umeachwa hivi.
Kama nimesheki.
Yaani wameenda tena watu wakacheza naye chesi.
Yaani sielewi ujue mpaka sasa hivi, mpaka ngoma imenipalia.
Musa Balla Conte amepeleka kule na yule Dombi amepeleka kule.
Jamani, ile mashine waliokuwa ikisifia
Nakata umeme.
Sasa imekuwaje? Uje sijaelewa, au umeme wenyewe ndio ule wa maji ya Ruvu?
Huko unasema wewe sasa.
Ndio nasema mimi, au umeme wenyewe wa maji ya Ruvu. Inasubiri mvua inyeshe. Kabla haijanyesha kushina. Ina maana Singida walikuwa wamefanya usajili mzuri kuliko watani, ndio picha navyo.
Mali sinaonekana uwanjani. Kwani wewe mali umeona pale?
Hata hii waliochukua Singida nayo itakuwa ndio sio mali sasa. Kwa akili yangu mimi, kwa mimi nilopata bahati ya kula mkate wa sia, naona hapa kama amebugi step. Yani kama yale yale tu. Kama vipi na funiko, kama wametema mate kushoto, kama amefikia kulia. No, mimi naona yale yale tu.
Bwana, nikushukuru sana na nikutakie kila la heri. Lakini pia vile vile niwaambie wa Tanzania tu.
Yeah.
Tarehe 4 tunacheza dhidi ya Morocco. Una kipi cha kuambia?
Mechi ya dua na sala. Hii mechi sisi kazi yetu ni kuisupport team, lakini wapo watu ambao watacheza kwenye pichi na technical bench kwa ujumla. Hii mechi lazima tukawaheshimu wa Morocco. Tukienda kuheshimu wa Morocco ile kisawasawa, mimi na imani kabisa tukiweza kucontrol dakika 15 za kipindi cha kwanza kile, maana lazima watakuja mpira mpira. Kwa kinachotakiwa sisi tusiende kama wanavyotaka wao.
Wa moto.
Na hii mechi sisi inatakiwa na tuwe na nidhamu ya hali ya juu, na wachezaji wetu wakae waelewe imo
Uelewe? Imo.
imo. Kwa hiyo wawe na tahadhari wakijua kabisa VAR imo, video assistant referee imo. Kwa hiyo wakae waelewe kwamba sio kwamba wanacheza na mwamuzi tu kwenye pitch. Wawe na nidhamu ya mchezo. Na imani kabisa hawatuamini macho yao wa Morocco, na asilimia kubwa ya wageni wote tuliokwenda pale watataka Tanzania tufanikiwe. Wanajua kabisa ukikutana na mwenyeji ngome inakuwa ngumu.
Mara pap katoka watu leo.
Linawezekana bro, timu tunayo, uwezo tunao, sababu tunayo. Umeelewa? Vitu vyote sisi tunavyo. Wachezaji wetu wajiamini tu, wawe na confidence kwa sababu hawa, yani wasichukulie usio wacheza wapi, wacheza wapi. Wale tu wamepata bahati ya kwenda kule. Wana miguu miwili, macho mawili, vidole vyote vyote viko sawa. Yani iwe kweli kweli, yani wasimpe nafasi mchezaji wote wa Morocco wa kusogeza hata mpira. Wakabe kwa akili. Hapo ndo pa kutumia ball control, ball balance, ball fitness, ball food. Yani bibi ziwe nyingi sana. Hilo na imani kabisa tutafurahi sana Watanzania na watu hawatuamini macho yao. Tanzania oye!
Shukrani sana ndugu yangu.
Mpaka jengewe banda.